Hii ni miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, tukiangazia shughuli mbalimbali, miradi ya maendeleo ambavyo inaendelea. Na leo hii tumeutembelea mradi huu wa daraja la JP Magufuli au maarufu daraja la Kigongo Busisi, ambalo ni daraja la kipekee kutokana kwanza na ukubwa wake, lakini jinsi ambavyo kazi inaendelea hapa katika utekelezaji. Tutapata historia zaidi ili kukumbusha mtazamaji hali ilikuwaje katika miaka miwili iliyopita na hivi sasa, na fedha ambazo zinaendelea kutolewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika. Na mimi ni Flora Mwano kama ambavyo umetambulishwa mtazamaji, nikiwa hapa Kigongo Busisi. Utashuhudia mwenyewe kazi ya ujenzi inaendelea na imepiga hatua kubwa tofauti na tulivyoshuhudia katika awamu zilizopita tulivyokuja hapa. Na moja kwa moja tutazungumza na mwenyeji wetu hapa kutoka TANROADS ambaye atatueleza hatua iliyofikiwa mpaka hivi sasa, lakini miaka miwili iliyopita mradi huu ulikuwa umefikia asilimia ngapi, na tutaangazia pia umuhimu wa daraja hili katika sekta mbalimbali, maana kuna ajira tunaambiwa zinaendelea kutolewa hapa, wananchi wa maeneo ya hapa wananufaika, lakini ajira si tu kwa wazawa, hata kutoka maeneo mbalimbali pia wamenufaika na utekelezaji wa mradi huu. Tutazungumza na meneja wa miradi kutoka TANROADS, wakala wa barabara nchini Tanzania. Karibu sana ili tuweze kuzungumza pamoja. Huyu ni mhandisi Boniface Mkumbo. Karibu sana, na kwanza kabisa uanze kutukumbusha walau kidogo historia kuhusu utekelezaji wa mradi huu toka ulivyoanza mpaka hivi sasa, na baadaye tutakuja kuongelea kuhusu hatua iliyofikiwa hivi sasa. Karibu.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Mhandisi Boniface Mkumbo, ni mhandisi, ni mkurugenzi wa miradi ya maendeleo TANROADS. Tuko hapa kwenye hii site ya daraja hili la JP Magufuli ambalo ni daraja refu kabisa linajengwa hapa. Labda ningeanza na historia kwanza ya daraja hili. Hili daraja linakatiza wilaya mbili, wilaya ya Misungwi na wilaya ya Sengerema. Linapita katika ziwa Victoria. Historia ya mradi huu ulivyoanza ni kwamba hapa tulikuwa na feli ambazo zilikuwa zinahudumia hapa, feli tatu. Kulikuwa na MV Mwanza, MV Sengerema na MV Misungwi. Feli ambazo ni kubwa tu, lakini kulingana na maendeleo na jinsi watu wanavyopita hapa, ikaonekana kwamba hizi meli sasa zimezidiwa. Kwa hiyo watu wakawa wanaweza kukaa muda mrefu hapa kabla ya kukatiza hapa. Ni sehemu ambayo ni ndogo, lakini watu walikuwa wanaweza kukaa hapa hata masaa 2 kabla hajafika upande mwingine wa pili kwa ajili ya foleni ya magari mengi. Kwa hiyo baada ya kuona hapa tukafanya feasibility study kuona umuhimu wa daraja hili. Kwa hiyo ikaonekana kwamba hapa ili watu waweze kuanza kupita, wanapita moja kwa moja, ni vizuri kuwe na daraja ambalo litakuwa la moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya pale ndio designing ya daraja au usanifu wa daraja hili ukawa umeanza, na daraja hili likawa limesanifiwa ambalo ni la kilomita 3, mpaka litakapoisha litakuwa na urefu wa kilomita 3. Na daraja hili lilisanifiwa na limeanza kujengwa tarehe 25 Februari 2020 na tunategemea litaisha tarehe 24 Februari 2024. Kwa hiyo tutatumia miaka 4 kulikamilisha. Ni daraja kubwa kama nilivyosema, lakini pia tutakuwa na miaka mingine mitatu kwa ajili ya uangalizi, kuliona kama daraja liko vizuri, na hao waliojenga tutaendelea kuwepo hapa na kuendelea kuliangalia. Kwa hiyo hiyo ndio historia ambayo imepelekea kwa kuleta daraja hapa, kwamba muda unaotumika kwa wasafiri hapa umekuwa mkubwa. Ndio.
Naam. Mtazamaji, wakati tukiendelea na mazungumzo hapa, tunashuhudia MV Mwanza, kivuko ambacho kinatoa huduma nacho kikipita kuonesha kwamba wananchi wanaendelea kupata usafiri hapa wakati ujenzi wa daraja unaendelea, na kwamba mara baada ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja, kwa hiyo hali itakuwa nzuri zaidi kwao, usafiri utakuwa haraka kama ambavyo tumeelezwa hapa na mgeni wetu. Sasa tuje kuzungumzia kuhusu mkandarasi ambaye anaendelea na kazi hapa, na mpaka hivi sasa umefikia asilimia ngapi ujenzi wake toka kuanza mwaka 2020?
Asante. Mkandarasi anayejenga hapa ni China, ni China Civil Engineering Contractors kutoka China na China Railway ambao wako pamoja kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili.
Na wakati mwaka 2021 wakati awamu ya sita inaingia madarakani, daraja hili lilikuwa asilimia 24, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea liko asilimia 70. Na wakati ule wakati liko asilimia 26 tulikuwa tumeshaweza kumlipa mkandarasi kwa kazi ambayo ilikuwa amefanya, tulikuwa tumelipa bilioni 118, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea tumeshalipa bilioni 368.671.
Na mpaka mwaka 2024 tunatarajia mwezi Februari tutakuja tena hapa kwa ajili ya uzinduzi, kuja kuangalia shughuli ambavyo zinaendelea. Umesema kwamba kutakuwa na kipindi cha miaka 3 kwa ajili ya uangalizi. Kwa hiyo baada katika hiki kipindi cha miaka 3 wananchi watakuwa wanaendelea kulitumia daraja hili.
Ndio, daraja hili lishakamilika hiyo tarehe ambayo tunategemea tarehe 24 Februari 2024 likishakamilika linaanza kutumika. Kwa hiyo linatumika kabisa, linakuwa full, limeshaanza kutumika, na hizi feri tunazoziona hapa zitaenda sehemu nyingine kwenda kuhudumia na kwenye ziwa hili Victoria. Kwa hiyo daraja litaendelea kutumika na watu wataendelea kutumia, na utaona manufaa yake ni kwamba sasa hivi watu wanaweza kutumia masaa mawili ambayo kwa hali ya kawaida masaa mawili kwa gari, kwa mfano kama linaenda speed ya kilomita 110 mpaka 120, hiyo gari itakuwa imeshafika Musoma mjini au itakuwa imeshafika Nzega. Kwa hiyo kipindi chochote kinatumika hapa, yani yule msafiri anakuwa bado yuko hapa. Kwa hiyo unaona ambapo muda utakuwa watakuwa na save time. Ndio.
Na sasa tukizungumzia kazi ambayo inaendelea hapa, mnaridhishwa na ubora na viwango kwa mujibu wa mkataba, mkandarasi anavyoendelea na kazi yake?
Kazi inayoendelea hapa inafanyika kwa ufanisi mkubwa sana na pia ina uangalizi mkubwa. Maana pamoja na kwamba mkandarasi yuko hapa anajenga na ni mzoefu, lakini bado tunaye consultant ambaye anasimamia hapa, na consultant mwenyewe ni kampuni tatu ambazo zimeungana, mbili za kutoka Korea na moja ya hapa hapa Tanzania. Lakini pamoja na usimamizi huo ambao unaendelea, tunao pia wahandisi wa kwetu sisi kama TANROADS wako hapa. Tunao wahandisi watatu ambao wako hapa kwa ajili ya uangalizi, lakini pia wanatumia muda wao kama kujifunza vitu vikubwa kama hivi. Maana kwa Tanzania daraja kama hili ndio litakuwa la kwanza. Sio Tanzania tu, ni kwa Afrika Mashariki hili ndio daraja litakuwa refu kuliko yote, na mpaka Afrika Mashariki na Kati nadhani ndio litakuwa refu kuliko yote. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kumsimamia mkandarasi na kuangalia mambo yanavyoendelea, lakini pia kujifunza. Lakini pia tunaye manager wa mkoa wa Mwanza ambaye naye yuko hapa pamoja na shughuli zake zingine za mkoani, lakini yuko hapa kwa ajili ya kuangalia jinsi daraja linavyoendelea. Lakini pia makao makuu ya TANROADS pia kuna wahandisi ambao wanapita mara kwa mara, tunapita kuangalia na tunapita kuona nini kinaendelea. Kwa hiyo linajengwa kwa ufanisi mkubwa na kwa hali nzuri kabisa na kwa spidi nzuri kabisa. Ndio maana mpaka sasa hivi bado tunategemea kwamba tarehe 24 Februari 2024 ili daraja litafunguliwa na watu wataanza kulitumia daraja hili, watasahau yote ya kutumia muda mrefu. Na daraja likishafunguliwa, magari hapa kwenye hizi kilomita 3 yatakuwa yanaweza kutumia dakika 4 tu, inakuwa imeshapita. Kwa hiyo tutakuwa tume save time ili watu waendelee na shughuli zao za maendeleo, shughuli zao za kiuchumi na za kijamii. Asante.
Na pamoja na fedha ambayo tayari zimekwisha tolewa, kiasi kilichobakia mpaka kukamilika kwake daraja hili litagharimu kwa jumla kiasi gani cha fedha?
Daraja hili mpaka litakapokuja kukamilika litagharimu shilingi bilioni 699.278 pamoja na VAT. Ndio gharama ya daraja kama daraja kwa mkandarasi. Lakini kwa gharama zote ambazo zitakuwa zimetumika kwenye mradi huu kuanzia usanifu, fidia, msimamizi na mkandarasi mwenyewe, itakuwa gharama yake itakuwa ni bilioni 716.278.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, nimezungumza na Mhandisi Boniface Mkumbo. Asante sana kwa kuzungumza nasi. Ni mkurugenzi wa miradi kutoka wakala wa barabara nchini Tanzania TANROADS, akitueleza hatua ambayo imefikiwa mpaka hivi sasa katika ujenzi wa daraja hili la Kigongo Busisi. Kama ambavyo tumeelezwa, ni daraja Refu katika Tanzania nzima kwa madaraja yanayopita kwenye maji Afrika Mashariki hata Afrika ya Kati. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo mpaka sasa ujenzi wake umefikia 70%, na yote haya ni kutokana na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambao unaendelea kushuhudiwa katika serikali hii ya awamu ya sita. Tumeona tofauti katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Bado tuna wazungumzaji wengine, maana shughuli zinazoendelea hapa ni nyingi na tuna mengi ya kuzungumza kutoka kwa mwenyeji wetu mwingine. Karibu uweze kujitambulisha kwa watazamaji wetu na kutuambia namna usimamizi wa daraja hili unavyoendelea, kwa sababu tunaambiwa kwamba wewe ndio mwenyeji hapa Mwanza. Karibu sana.
Ni kweli ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru sana kupata nafasi hii ili niweze kueleza machache ambayo tunayowafanya hapa darajani. Mimi kwa jina naitwa Mhandisi Pasco Ambrose, ni meneja wa wakala barabara TANROADS kwa maana Mwanza. Pamoja na shughuli zingine tunazozifanya sisi za ofisini, ni sehemu ya daraja hili. Sisi kila leo tuko hapa kuhakikisha kazi zinafanyika kwa viwango vilivyokusudiwa. Lakini pia niseme tu kwamba pamoja na ufuatiliaji wa kila siku tumeona ujenzi wa daraja hili kwamba unaenda kasi iliyokusudiwa, na hii naweza nikasema kwamba inatokana na mchango mkubwa wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kutoa pesa kwa wakati, na mkandarasi anapolipwa kwa wakati inasaidia sana kufanya kazi kwa muda wote. Maana yake kwamba hakuna kikwazo kinachotokea wakati wa utekelezaji. Maana tangia ingia madarakani kwa miaka miwili kwa kweli hatujapata tatizo lolote la pesa. Hati zinazotolewa na mkandarasi zinahakikiwa na zinalipwa kwa wakati kwa kweli. Ndio maana unavyoona kwamba daraja sasa hivi tumefikia 70%. Pamoja na kwamba pale mwanzoni wakati tunaanza kulikuwa na mapungufu machache yalijitokeza. Daraja lilichelewa kuanza kutokana kwa sababu kama alivyosema mkurugenzi ilianza tarehe 25 mwezi wa pili 2020. Ukumbuke kwamba kipindi hicho wakati mkandarasi anaanza ndio ilikuwa kipindi cha COVID. Kwa leo kuna lockdown karibia dunia nzima. Kwa leo ila kupata watumishi wafanyakazi tuseme wataalamu kutoka China ambao ndio wanatekeleza daraja hili walichelewa kufika kwa sababu ilikuwa na hili swala la lockdown. Vile vile na vifaa kusafirishwa wakati huo, hata meli za kuleta vifaa kutoka China zilikuwa ni kwa kweli zilikuwa ni chache, ilifanya daraja lichelewa kuanza kwa wakati. Kwa hiyo kwa changamoto hizo za kuchelewa kuanza kwa daraja sababisha kidogo delayment kuchelewa kidogo kwa kasi. Matokeo yake sasa sisi na mkandarasi tulimwelekeza kwamba ili kufidia muda uliopungua afanye kazi usiku na mchana, na ndio kinachofanyika sasa hivi. Na kama unavyoona sasa hivi hatua iliyofikia kama alivyoeleza mkurugenzi ni 70%, na tumeanza kuweka bimu kule. Kwa hiyo hayo ndio maandalizi ya kuweka deki. Matokeo yake ni nini kitakachofanyika? Ni maana yake daraja inaenda kuisha kwa muda uliokuwa umekusudiwa.
Naam. Sasa kwa tofauti ya saa mbili ambazo zinatumika hivi sasa kwa wananchi wanavuka na kivuko au vivuko ambavyo vinaendelea kutoa huduma, sasa itakuwa ni dakika 3, dakika 2 tayari mtu ameshavuka na gari. Ni kwa namna gani wananchi wa maeneo haya wanajiandaa kuchangamkia fursa mbalimbali za kiuchumi ambazo sasa ule muda waliokuwa wakiupoteza unaenda kufidiwa na daraja hili?
Ni kweli muda kama Waswahili wanavyosema muda ni fedha, ni pesa. Kwa hiyo muda ule unaokuwa tumeuokoa kwa kutumia daraja hili, watu watafanya shughuli mbalimbali za uzalishaji. Na niseme tu wananchi wa Mwanza pamoja na mikoa ya jirani wamejiandaa vizuri. Kwa imani yangu ni kwamba wamejiandaa vizuri kufanya uwekezaji kutokana na daraja hili. Na hasa ukiona upande wa pili sasa hivi, ukienda mkoa wenyewe ulishatoa maelekezo, serikali ya mkoa ilishatoa maelekezo, maeneo ya upande wa pili tunayoona huko inaitwa Kibusisi na pamoja na maeneo ya Kigongo huko. Sasa hivi yani maeneo karibia yote ilishachukuliwa na watu kwa ajili ya uwekezaji wa mahoteli ya kisasa na maviwanda. Kwa hiyo mimi na imani kwamba maendeleo yatakuwa makubwa zaidi kutokana na ujenzi wa daraja hili.
Naam.
Sasa tukiangazia fursa za ajira wakati ujenzi huu ukiendelea mpaka hivi sasa, ni kwa namna gani Watanzania au wanamwanza wamenufaika na fursa za ajira katika eneo hili?
Ni kweli wengi wamenufaika na ujenzi wa daraja hili. Mpaka sasa hivi tunavyoongea, daraja hili limeweza kuajiri watu 1056, 58 sorry. Na kati ya hao 966 ni Watanzania. Maana yake Watanzania hawa wanatoka maeneo ya jirani. Kwa hiyo wamenufaika na moja kwa moja na ujenzi wa daraja hili. Lakini pia naweza nikasema kwamba kuna ajira zingine ambazo sio za moja kwa moja, kama akina mama ntilie ambao wanatoa mamalishe tuseme, wanaotoa huduma za vyakula maeneo kwa wafanyakazi hapa. Kuna watu waendesha bodaboda wanaleta wafanyakazi humu, watu wenye majengo yao wanapangisha wafanyakazi wa humu. Kwa hiyo kuna ajira nyingi zinajitokeza za moja kwa moja na sio za moja kwa moja.
Asante sana. Nikushukuru kutoka hapa Mwanza, meneja wa TANROADS. Bila shaka una mengi, lakini leo tulitaka kusikia ya kuhusu Kigongo Busisi na umetueleza vizuri kwa watazamaji wetu. Asante sana.
Nakushukuru sana mwandishi wa habari.
Haya, huyu ni meneja wa TANROADS kwa hapa mkoa wa Mwanza ambaye ametueleza namna ambavyo wanamwanza wananufaika na ujenzi wa daraja hili la JP Magufuli ambalo ujenzi wake zaidi ya 70% mpaka hivi sasa. Ni hatua kubwa ambayo imepigwa, bado 30% tu, na ndani ya mwaka mmoja tunaambiwa tayari kazi itakuwa imekamilika. Kwa hiyo inatarajiwa kuanzia mwakani Februari usafiri kwa kutumia daraja hili magari yataanza kupita na hivyo kuokoa muda mrefu ambao umekuwa ukitumika kwa kutumia usafiri wa vivuko. Tuzungumze na mhandisi wa mradi huu. Kwa hiyo mhandisi atatueleza mengi zaidi kwa sababu yupo hapa kila siku na wafanyakazi, lakini pia unashuhudia shughuli mbalimbali zinazofanyika na baadaye pia utatueleza kuhusu jamii ambavyo inanufaika kwa sababu tumepita bila shaka kuna huduma mbalimbali za kijamii ambazo mmekuwa mkizitoa kwa wakazi wa hapa. Jitambulishe kwanza na kisha utuambie namna ambavyo kazi inaendelea hapa kwa kushirikiana na wafanyakazi wenu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Katelula Salum Kaswaga, ni mhandisi wa mradi huu wa JP Magufuli, kwa maana daraja ambalo linaunganisha Kigongo na Busisi. Karibuni sana kwenye mradi wetu, tunashukuru sana kwa ujio wenu. Kwa ujumla mradi huu una jumla ya kilomita 4.66, kwa maana ya kilomita 0.5 upande wa Busisi, na daraja lina urefu wa kilomita 3, na upande wa Kigongo, upande wa Mwanza, kuna urefu wa kilomita 1.66. Kwa hiyo jumla tunapata ni daraja lenye urefu wa kilomita, mradi wenye urefu wa kilomita 4.66. Mradi huu daraja hili pekee lina nguzo 67, kwa maana ya nguzo mbili kuu, kuna nguzo tatu kuu kwa maana ya main bridge, kuna nguzo tatu kuu, lakini pia tuna nguzo 62 kwa maana ya mwanzo wa daraja, kitaalamu tunaita approach bridge. Upande wa Busisi ni nguzo 31 ambazo sawa na kilomita 1.248. Na upande wa Kigongo pia kuna approach bridge ya urefu wa kilomita 1.24. Kwa hiyo approach bridge peke yake na jumla kilomita 2.48. Kwa ujumla tunaendelea na kazi usiku na mchana, na daraja letu mpaka sasa kama walivyokwisha tangulia wenzangu tumefika 70% na tunafanya kazi kwa almost 24 hours kwa maana ya asubuhi na mchana kwa kufuata shifti, na mkandarasi kwa site muda wote na consultant, na sisi pia kama wasimamizi wakuu wa mradi huu tupo tunasimamia mradi huu kwa kuhakikisha kwamba ubora na kiwango unakamilika. Yes.
Na fursa za au tuzungumzie na malighafi ambazo zinatumika hapa, ni kwa namna gani Watanzania wamenufaika wakati wa ujenzi huu?
Actually, mpaka sasa kwa fursa tukianza na ajira, mradi huu ushatoa zaidi ya ajira 1000 na kitu. Mpaka sasa tuna wafanyakazi zaidi ya 1003 kwenye mradi huu, kwa maana ya wazawa pekee ni zaidi ya watu 960 na waliosalia kama 44 ni kutoka kwa wenzetu makampuni haya ya kigeni ambayo yanafanya kazi hapa. Kwa hiyo lakini pia mradi huu Mkandarasi amekuwa akitoa msaada mbalimbali kwa jamii. Alishatoa milioni 50 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kusaidia ujenzi wa madarasa matatu pamoja na tanki la maji. Lakini pia amekuwa akitoa msaada wa vifaa mbalimbali kama saruji, kama na simenti kwa jamii, lakini pia amekuwa akitoa mchanga. Kwa hiyo ni mradi ambao jamii hii ya Kigongo na Busisi inanufaika kwa namna moja ama nyingine. Ukiachana na ajira, pia mkandarasi kama hivyo ambapo ametoa zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Yes.
Umezungumzia kwamba ni zaidi ya kilomita 4 na daraja ni kilomita 3.2. Kwa hiyo hizi barabara nyingine ni baada ya daraja kwa ajili ya kuunganisha na miundombinu mingine.
Yes. Hapa niliposimama ambapo tunapozungumza hii inaitwa temporary bridge, maana ni daraja la muda. Kazi yake kubwa hii ni kwa ajili ya kusaidia wakati wa ujenzi, kwa maana ya kama hivi tunatembea mkandarasi kupitisha vifaa vyake vya kazi, lakini pia tuna maeneo ya kufanyia kazi kwa ajili ya kuchimbia, kwa lazima tutengeneze hizi kwanza ili tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo daraja pekee lina kama nilivyosema lina urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi jumla kilomita 1.66. Kwa hiyo mradi wetu mzima una jumla kilomita 4.66. Lakini pia daraja hili upana wake ni kilomita 28.45, kwa maana tutakuwa na njia nne za magari, kwamba mbili zinakwenda mbili zinarudi. Lakini pia kuna upekee mkubwa kwenye daraja hili kwa sababu pia tumeweka barabara tunaita emergency lane, ambayo ina upana wa mita 2.5 pande zote mbili, kwa maana magari endapo kutatokea labda kuna itilafu au gari imepata breakdown, basi inaweza ikakaa pembeni bila kuzuia hizi njia nne ambazo zinafanya kazi. Lakini pia tuna mita 2.5 kwa upande wa watembea kwa miguu. Kwa wanakuwa wanatembea kama unavyoona daraja hili ni kitaalamu tunaita symbolic features, kwamba ni alama au ni nembo kwa mji wetu wa Mwanza, lakini pia ni nembo kwa nchi kama taifa. Kwa hiyo watu watakuwa wanatembea kwa miguu kwa upana mita 2.5 ili kujionea mandhari mbalimbali ikiwemo ya ziwa, lakini pia kuona muonekano wa milima kama inavyoonekana, kupata hii upepo ambao unapatikana hapa. Kwa hiyo kutembea kilomita 3, lakini pia itakuwa sehemu ya mazoezi.
Kwa hiyo tutakuwa tunakuja kutalii hapa Kigongo Busisi.
Yes, itakuwa ni sehemu ya utalii, lakini pia ni sehemu ya mazoezi, watu kutalii kutoka maeneo mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali ya jirani, lakini sio hapa tu, hata kutoka upande wa nchi zetu hizi za Afrika Mashariki na Kati, kwamba daraja hili kwa Tanzania, kwa Afrika hii ya Mashariki na Kati ndio daraja refu zaidi, na kwa Afrika ni daraja la 6. Kwa hiyo unaweza ukaona upekee wa mradi huu na upekee wa daraja hili kwamba ni kivutio sio tu ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya Afrika na hata nchi za Ulaya pia. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru sana, karibu sana.
Haya, mhandisi wa mradi huu akitueleza masuala mbalimbali kuhusu ujenzi wa mradi huu, namna litakavyokuwa, lakini tumeelezwa namna ambavyo jamii inanufaika. Karibu sana mhandisi mshauri au mwelekezi, naweza kusema hivyo. Unaweza kujitambulisha kwa watazamaji wetu tukiwa katika daraja hili, kazi ikiwa inaendelea, na utatuambia kazi yenu katika mradi huu, ujenzi wa daraja hili la JP Magufuli, na mpaka hivi sasa mnaonaje namna ujenzi unavyoendelea, kwa sababu nyinyi ndio washauri wenyewe.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Abdulkarim Majuto, ni mhandisi mshauri wa mradi. Kwa kweli mradi unaendelea vizuri kama tunavyoona na tulivyosikia, mradi sasa hivi umefikia 70% ya utekelezaji, na wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoingia kwenye madaraka awamu ya sita, mradi huu ulikuwa na asilimia hizo 24. Kwa hiyo mpaka sasa tumefikia 70%, ni kwa maana kwamba mradi huu unalipwa kwa wakati. Mkandarasi analipwa kwa wakati, na anapokuwa analipwa kwa wakati inampa nafasi mkandarasi ya kuweza kuajiri wafanyakazi ili kuendana na spidi ya kazi iliyokuwepo. Na pia mkandarasi anaweza akaoda materials za ujenzi, sababu kuna material ambayo inatoka nje ya nchi na kuna material ambayo inatumika hapa Tanzania. Kwa hiyo mkandarasi anakuwa na nguvu ya kuweza kulipa material na kuja kwa wakati kiasi kwamba kazi iweze kuunganika, sababu kama material hakuna ina maana mradi unaweza ukasimama. Lakini kwa hilo kwenye mradi hii hakuna, ina maana kwamba mkandarasi anapolipwa kwa wakati ana uwezo wa kuweka mikakati yake vizuri na kufanya kazi vizuri. Sisi kama wahandisi washauri, kazi yetu ni kumsimamia mkandarasi ipasavyo, aweze kujenga mradi kutokana na mkataba jinsi unavyosema. Tuna michoro, tuna specification kwenye mkataba.
Kwa hiyo sisi tunafanya review ya ile michoro, tunaweza kumsimamia mkandarasi, na hapa kazi zinafanyika usiku na mchana. Ina maana kwamba sisi kama wasimamizi tunajipanga kutokana na kazi ya mkandarasi isisimame, kwamba anafanya kazi mchana sisi tunakuwepo, anafanya kazi usiku sisi tunakuwepo. Tunakuwa tunaweza kushauri kwa mkandarasi, lakini kitu ambacho kinahusiana na kinakuwa ni kizito kidogo tunakipeleka kwa mwajiri wetu ambao ni TANROADS, ana kiangalia na kutupa mwelekeo wa kwamba tufanyeje. Lakini huu mradi ni mkubwa sana. Kama tunavyoona, sio daraja pekee, tuna barabara, na hii design ilivyokuwa kwenye mradi huu ni kwamba upande wa Mwanza ambao ni upande wa Kigongo, barabara ina urefu wa kilomita 1.16, ina maana mita 1160, na barabara hii ina upana wa mita 28.45, kimaanisha kwamba barabara inaweza kupitisha magari mawili kwenda, lakini kushoto kuna leni ya mita 2.5 ambapo ni ya emergency. Hii emergency ina maana kwamba kama kuna gari imepaki emergency, basi hizi leni mbili ziweze kuruhusu magari kupita. Lakini mwisho kabisa tuna mita 2.5 kwa sababu ya wenda kwa miguu, kwamba wataweza kupita bila mwingiliano wa sehemu ya magari. Lakini pia na sehemu ya kurudi pia ni hivyo hivyo, magari mawili yanapita, kuna sehemu ya parking lane ambayo mita 2.5 na sehemu ya kwenda kwa miguu mita 2.5. Na upana huu ni upana wa barabara mpaka kwenye daraja lenyewe ambalo lina kilomita 3, lina sifa hii ya upana huu. Kwa hiyo mradi unaendelea vizuri na mpaka sasa usimamizi ni mzuri, na jumla tuna nguzo 67 kwenye huu mradi. Katika hizi nguzo 67 mpaka sasa nguzo 42 tayari tumeshazisimamisha juu. Na kwenye hizi nguzo 42 tumefanikiwa stage ya juu kabisa ambayo tumefika, tunalaza beams. Tunaposema tunalaza beams, beams ni sehemu ambayo tukishamaliza kulaza beam kinachofuata ni kitanda, tunaita slab, top slab.
Kama hili eneo tunaloshuhudia wazi hapa.
Kama eneo tunaloshuhudia hapa, hizi nguzo tunavyosema 42 zimeshakamilika, ni kama tunavyoziona huku zimekamilika 42, na kama tunavyoona hizo beam tulizoonyeshwa huku tumeweza kufanikiwa kulaza beam kwenye nguzo jumla 22. Sasa nguzo 22 kutoka nguzo moja mpaka nyingine ni mita 40. Kwa hiyo kwa nguzo 22 ni mita 880 ambapo tumeshalaza beams kati ya mita 3000 za daraja zima. Tunaona kwamba spidi ya kazi ni kubwa, na tupo kwenye matayarisho ya kuweza kuandaa kutengeneza kuweka hiyo slab juu ya hizo beam mita 880. Ni kazi ni nzuri na spidi ni nzuri na tuna uhakika mradi utaisha ndani ya wakati uliopangwa.
Naam. Mhandisi, sasa tukiwa katika hii miaka miwili tunaangazia mafanikio ambayo yamepatikana katika serikali ya awamu ya sita. Daraja hili la Kigongo Busisi katika awamu hii ya sita linaacha alama gani kwa wakazi wa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla?
Alama ya kwanza inayoacha hapa ni ile shida walikuwa wanapata wananchi wa upande wa Kigongo na upande wa Busisi. Sababu upande wa Kigongo huku kuna hospitali kubwa inaitwa Bukumbi. Kwa historia hapa wanasema watu wa Busisi walikuwa wanategemea sana hii hospitali kwa shughuli za matibabu, na hata wanawake walikuwa wanategemea sana kwenye swala la uzazi. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hivi daraja likiisha kutakuwa kuna urahisi wa wananchi kutoka upande ng'ambo ya pili ambao ni Busisi kwenda hospitali hiyo ya Bukumbi. Lakini pia kuna wananchi wa Kigongo matumizi yao makubwa kwamba maemezi ya vyakula wanafanyia upande wa Busisi. Kwa hiyo hizi sehemu mbili zilikuwa zinategemeana sana. Sasa hii kipindi ambacho daraja halipo na wanatumia feri, unakuta mtu anasubiri masaa mawili kuweza kuvuka kwenda kupata mahitaji muhimu. Aidha anawahi hospitali upande wa Mwanza au anawahi kwenda kuemea upande wa Sengerema. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine itakuwa imerahisisha sana matumizi ya kuweza kuwahi zaidi kwenye shughuli hizo. Lakini pia na kwenye swala la maendeleo kwamba pia itarahisisha kwamba watu wa sehemu hizi mbili kuweza, mtu anaishi Kigongo akawa anafanya kazi Busisi na Busisi anafanya Kigongo, huku wanafanya mwingiliano ya.
Asante sana, tunakushukuru.
Asante, nashukuru sana.
Haya, asante sana. Ni mhandisi mshauri katika mradi huu daraja la JP Magufuli 70% tayari imekwisha fikiwa na tunataraji mengi zaidi, lakini kuna wanufaika wa mradi huu tutazungumza nao baadhi, maana kazi inaendelea, hatuwezi kusitisha kazi ili tuweze kuwasikiliza wote. Kwa baadhi yao hapa tutaanza na mmoja mmoja ili waweze kutueleza namna ambavyo wamenufaika na mradi huu. Tutaanza kujitambulisha kwa watazamaji wetu na jina yako na unafanya kazi gani hapa.
Kwa jina naitwa Samuel Michael, mimi ni mkazi wa Chato. Hapa nimekuja kwenye mradi huu. Hapa nimekuja kwenye mradi huu maana nimekaa hapa nimejifunza mengi sana. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea mradi huu. Hapa mimi saizi na miezi 6. Mambo yangu sasa hivi yanaenda vizuri. Kwa hapa namshukuru sana.
Miezi 6 na maisha yanaenda kubadilika.
Yanabadilika, sio kama nilivyokuja mwanzo. Sasa hivi niko vizuri. Kimaisha niko vizuri sasa hivi.
Asante sana kutoka Chato. Tuzungumze na kushoto kwangu hapa, na wewe utajitambulisha na utuambie hivi sasa unaitwa nani, umetokea wapi mpaka kufika hapa katika daraja la JP Magufuli, kazi unayoifanya na katika miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan unazungumziaje swala la fursa za ajira?
Ziko vizuri, ziko vizuri kwa kweli, na namshukuru rais wetu.
Jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Ruben Nation Ruben. Ni mkazi wa Kigoma, lakini nimekuja niliamua nije kwenye huu mradi ili kutafuta naye maisha. Na nimekuja huku namshukuru Mungu na namshukuru na rais. Sasa hivi niko vizuri na kwangu naendesha familia yangu vizuri. Na ujuzi umeongezeka, ufundi umeongezeka.
Hapa unafanya kazi gani?
Mimi ni fundi welder.
Kwa hiyo baada ya hapa unatarajia kuwa utakuwa umeongeza ujuzi zaidi na kuelekea katika fursa nyingine.
Hata kama mradi mwingine ukitokea nikienda kuomba kazi naweza nikaachiwa kazi, kaiendeleza. Ujuzi niko kwenye ujuzi niko vizuri.
Sawa sawa. Hujatuambia na wewe hapa unafanya kazi gani kwenye huu mradi?
Kwenye mradi mimi ni fundi. Kwa hiyo ni fundi wa kuchomelea chomelea. Nimekuja lakini nimekuja sifahamu. Lakini namshukuru Mheshimiwa Rais, nimekuja humu nilikuwa sifahamu lakini sasa hivi nafanyeje? Nafahamu. Kwa hata mradi mwingine ukitokea naweza nikaenda nikafanyeje? Nikajiendeleza kipaji changu mimi.
Asante sana. Karibu na wewe utuambie unaitwa nani, umetokea wapi na uko kwa muda gani hapa katika huu mradi kwa ajili ya kufanya kazi, na miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, unazungumziaje utekelezaji wa miradi hii ambavyo unaendelea?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Cosmas Nestori, natokea wilaya ya Sengerema. Mimi nimekuja kwenye huu mradi. Kwanza cha kwanza kabisa namshukuru sana mama, kwa sababu vijana wengi tulikuwa hatuna ajira, ila kwa sasa hivi tumepata ajira na maisha yetu tunaona yamenyoka, yanaenda vizuri. Unaona, kwa hiyo kwenye huu mradi mimi ni fundi wa kufiunga vyuma hivi. Kwa hiyo mama namshukuru sana kwa sababu sisi vijana tulikuwa hatuna ajira sasa hivi tumepata na maisha yetu yanaendelea vizuri, unaona. Kwa hiyo nikitoka hapa nitakuwa nimejifunza vitu vingi sana ambavyo nilikuwa sina. Kwa hiyo mama namshukuru sana.
Karibu na wewe ujitambulishe na utatuambia umetokea sehemu gani na unafanya kazi gani katika huu mradi, lakini pia tukizungumzia miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani.
Naam, kwa jina naitwa Ramadhani Baraka Hassan. Ni mkazi wa Musoma mjini, ila kwa hapa nipo kama takriban miaka 2 nafanya kazi, mimi ni fundi welder. Nashukuru kwanza kampuni yangu ya CC, pia namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa miradi ambayo anaiendeleza kutekeleza awamu ya 6. Lakini kwa tukiangalia toka nyuma au miaka ya nyuma hadi sasa, kuna vipaji vimeongezeka kiujumla kwa vijana sisi, fursa zimeongezeka, tumepata ajira, tunaendesha maisha, tumeoa, tunafanyaje na maisha mengine yaendelea. Kwamba ukiona kwamba mimi kama mimi nilihitimu 2017 chuo cha ufundi. Lakini kabla ya hapo nyuma nilipomaliza form 4 niliona kama nimekata tamaa ya maisha kulingana kwamba nilimaliza form 4 sikuendelea. Lakini kulingana na hapo nilipeleka chuo cha ufundi. Kutoka chuo cha ufundi nimekuja nikapata huu mradi wa CC, nimeendelea nao hadi leo, maisha yangu yamebadilika, sio kama zamani.
Kutokana na huo mradi nimejifunza vitu vingi. Nilikuwa ni fundi welder, kama fundi welder kuna vitu ambavyo tumefanya kama theory, sio practical nani kule VETA. Lakini leo nimefika hapa kuna mashine baadhi ambayo nilikuwa sijui kuzitumia, nimezitumia na naendesha vizuri. Yaani kutokana na huo mradi kuna miradi mingine ikipatikana mimi nikaenda nachoa kazi nafanya vizuri. Ila kiujumla namshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza vipaji na vijana pia kujiendesha kimaisha. Asante.
Aya, asante sana kutoka Musoma, Sengerema, Chato na Kigoma. Haya, tunashuhudia namna ambavyo mradi huu unatoa fursa kwa vijana kutoka maeneo mbalimbali. Asante, sisi kazi iendelee, tukaendelee na kazi. Kazi inaendelea, vijana wanaendelea kupiga kazi, mkono unaenda kinywani na wananufaika kama ambavyo wameeleza hapa. Lakini katika mradi huu suala la jinsia pia linazingatiwa. Fursa za ajira ni kwa wote. Kwa hiyo tunashuhudia pia wanawake wakiwa kazini, hapana wakiendelea na kazi. Atajitambulisha hapa naye atatueleza namna ambavyo unafanya kazi hapa. Kwanza hongera kwa kazi.
Asante sana.
Jitambulishe na utatuambia unahusika na nini hapa.
Sawa, mimi naitwa Engineer Devota Kafuku kutokea TANROADS. Ni msimamizi wa mradi kutoka TANROADS, lakini tupo pia kwa ajili ya kujifunza vitu vingine vyote ambavyo vinaendelea pamoja na kusimamia kwa karibu mradi.
Katika miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, fursa mbalimbali zinaendelea kuonekana hivi. Nawe ni mwanamke hapa, wanawake wananufaikaje na fursa ambazo zinaendelea katika mradi huu?
Katika mradi huu kwanza tunamshukuru mama. Tunamshukuru kwa sababu pia anaendelea kuweka ajira, watu wanapata ajira, japokuwa wanawake wanapata ajira ambazo ni direct sasa, kwa sababu hatuna wanawake ambao wako site kwa sababu ya nature ya mradi. Kwa hiyo wao wamekuwa wakisupport, wanasupport vibarua walioko hapa. Ina maana wale wamama ambao wanasaidia vibarua wapange nyumba zao, wamama wanaosaidia vibarua wale, wamama wanaosaidia vibarua wapate mazingira mazuri, hao ndio wanafaidika na mradi huu indirect. Lakini kwa direct tupo sisi, mimi ni mmoja wapo ambaye kwa kweli ninajifunza vitu vingi pamoja na kusupervise mradi, lakini pia nipo katika kugain knowledge ambayo inaendelea hapa. Yeah, na kwa hapa kwa kweli hasa kwa teknolojia ambazo zinaendelea, kuna teknolojia ya ujenzi wa madaraja marefu. Ujenzi wa madaraja marefu, lakini kwa teknolojia za zinaitwa PC house, mambo ni mengi. Lakini kuna teknolojia ambayo inatumika au design ambazo zinatumika za zege ambayo unaiona kama unavyotuona hapa, zege ambayo ni quality ya kisasa kabisa kwa kutumia material ambayo inapatikana ndani ya nchi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunajifunza na tunatamani wakati mwingine tunaanza kumwomba mama abuni miradi mingine tena, ili tunachokipata hapa basi tuka practice sehemu nyingine.
Umekuwa hapa kwa muda gani?
Nimekuwa hapa kwa miaka miwili.
Na unazungumziaje namna kazi ambavyo inaendelea mpaka hivi sasa na Kigongo na Busisi sasa mambo yakitarajiwa kuwa bora zaidi baada ya takriban miezi 10, 11 hivi?
Ya, takriban miezi 11 mambo yatakwenda kuwa vizuri sana. Kigongo na Busisi patakuwa ni miji sasa ambayo inakuwa. Vile ambavyo ilionekana kama ni kijiji sasa inakwenda kupandishwa hadhi na kuwa miji. Na watu wa hapa wataendelea kunufaika na kuboresha uchumi hasa kwa daraja hili, kwa sababu walikuwa wakitumia muda mrefu sana kupitia kwenye feri, masaa mawili, masaa matatu, ila sasa hivi kwa muda wa dakika 4 tunategemea kukuza uchumi kwa kasi sana katika maeneo haya. Yeah.
Asante sana Engineer Devota.
Shukrani.
Haya, mtazamaji, kama ambavyo tumeshuhudia, tumezungumza na watendaji mbalimbali katika mradi huu wa daraja la JP Magufuli lenye urefu wa kilomita 3.2 na tumeona hatua nzuri ambayo imefikiwa, lakini kitu ambacho kiona kwa muda mrefu toka nimefika hapa ni masuala ya usalama kuzingatiwa, kwa sababu hata mwenyewe sikuruhusiwa kuweza kufika hapa kama unavyoniona pia, na nipo na vifaa vya usalama ili niweze kuwa salama na kukuletea kile ambacho tumekuandalia kutoka hapa Mwanza. Tunahitimisha na mzungumzaji wetu kutoka TANROADS, Mhandisi Boniface Mkumbo. Tumezungumza na wengi wafanyakazi, wasimamizi wa mradi, wa mhandisi ambaye ni mshauri pamoja na msimamizi wa mradi huu, vijana, namna wanavyonufaika na fursa za ajira kutoka maeneo mbalimbali, lakini tumeshuhudia kazi ikiendelea hapa, magari yakipita. Unawaambia nini Watanzania katika miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani na utekelezaji wa miradi hii, lakini pia ujumbe kutoka TANROADS katika miaka hii miwili?
Kwa kweli kwanza sisi kama TANROADS tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Kwa kazi anazozifanya, lakini kwa fedha anazozitoa katika miradi hii. Maana hapa ninapokuambia hivi sasa huyu mkandarasi hatudai chochote, ila sisi ndio tunayemdai ya kazi. Kwa hiyo hela zimekuwa zikitolewa kwa wakati. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kwamba hela zitolewe kwa wakati ili mradi huu usiweze kusimama na uweze kuisha kwa wakati ili tuweze kupata manufaa ya mradi huu. Na kama nilivyokuambia kwamba mradi na manufaa ya mradi huu yatakuwa makubwa kwa sababu barabara hii unayoiona inaunganisha hii barabara ambayo ni ya ushoroba wa Ziwa Victoria, inaanzia Sirari, inakuja Mwanza, inaenda Geita, inaenda mpaka Mtukula, mpakani mwa Uganda. Kwa hiyo wasafiri wale wengine ambao walikuwa wanaweza hata kupita sehemu zile zingine kutoka Uganda kupitia Kenya kule, wataweza sasa kuopti kupitia hapa. Kwa hiyo daraja hili litakuza sana uchumi, hata litakuza uchumi sana kwa watu walioko hapa, lakini kwa Tanzania nzima litaongeza uchumi, maana bidhaa sasa zitakuwa zinaenda kwa urahisi zinakotakiwa kwenda. Kwa mfano mji wa Mwanza au mkoa wa Mwanza ni mji ambao ni senta ya biashara kwa mikoa hii ya Ziwa. Kwa hiyo bidhaa za madukani, bidhaa za viwandani zitakuwa zinaweza kufika kirahisi kwenda Kigoma, kwenda Kagera na kwenda hata nchi za jirani kama Burundi, Rwanda huko na Uganda. Kwa hiyo itarahisisha na watu watahamasika kupita hapa kwa kuwa sasa watakuwa wanasafiri kirahisi, na ukizingatia kwamba barabara yote sasa hizi za kuunganisha nchi hizi zote zitakuwa na lami. Kwa hiyo italeta sana kiuchumi, lakini bado kijamii litakuwa na manufaa makubwa, maana watu watakuwa wanawahi sasa kwenda kwenye mambo yao wanayofanya, kwenye mipango yao. Kwa mfano huku Mwanza kuna hospitali ya rufaa ambao kanda ya ziwa hii yote wanategemea hospitali hiyo. Kwa hiyo watu watakuwa wanawahi kwenda hospitalini, wengine wenye dharura na nini. Kwa hiyo litakuwa limesaidia sana ili daraja hili. Kama tulivyosema kwamba ili daraja litakapokamilika litakuwa refu kwa Tanzania, likifuatiwa na daraja la Tanzanite ambalo liko Dar es Salaam, na haya madaraja yote yanaisha kwenye kipindi cha Mheshimiwa Rais. Kwa kweli Mheshimiwa Rais anatoa fedha za kutosha na anataka kuhakikisha kwamba miradi yote ya kimkakati inaisha kwa wakati na bila kuchelewa. Asante.
Asante sana.
Asante. Asante sana.
Haya, mtazamaji wa TBC1, hayo ndio tuliokuandalia kutoka hapa daraja la JP Magufuli maarufu daraja la Kigongo Busisi. Umeshuhudia kazi zinavyoendelea, hatua iliyofikiwa 70%. Kwa hiyo tukiangalia katika kipindi cha miaka miwili kuna zaidi ya 40%, kama 46% imefanyika katika kipindi cha miaka miwili ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani. Ni kazi ya kupongezwa ambayo inaendelea kutekelezwa hapa na vijana wanaendelea kuchangamkia fursa, wanawake kwa wanaume. Nasi tunasema hatuna la ziada kutoka hapa. Tutaendelea kukuletea vipindi hivi kutoka maeneo mbalimbali tukiangalia mafanikio ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka miwili madarakani. Mimi ni Flora Mwano, mpiga picha wangu ni Amina Hamis na mwongozaji wa matangazo haya ni Cheche Asinda, tukitangazia kutoka daraja la JP Magufuli maarufu Kigongo Busisi hapa Mwanza.